Mmoja ya wasanii ambao wameweza kuinspire wazee wengine ni Mzee Chilo bwana. Tuliwahi kumwona kwenye Jumba la Dhahabu, lakini pia tukamwona kwenye michezo mingine. Heshima yako.
Nashukuru sana, asante.
Baba, umekuwa kimya kidogo. Nini, kwa nini upo kimya?
Sipo kimya.
Upo kimya sawa, lakini umekuwa tofauti na mwanzo sanaa ilivyokuwa ikisema Mzee Chilo, Mzee Chilo.
Kipindi kile tulikuwa tunafanya video, sasa hivi tunafanya Tamthilia.
Kwa nini umetoka kwenye video na kwenda kwenye Tamthilia?
Ndivyo soko linavyosema.
Soko inasema tuhamie kwenye Tamthilia.
Ndio.
Lakini kuna uhitaji wa filamu bado, sio wote wenye uwezo wa kuwa na vingamuzi wana uwezo wa kununua CD
Hatuja stop moja kwa moja kufanya movie, lakini unajua movie inachukua muda mrefu kuliko Tamthilia.
au budget.
Vyote inaweza kuwa vyote viwili.
Tukizungumzia filamu sasa hivi, unaiona wapi tasnia ya filamu nchini Tanzania?
Naona inakwenda vizuri.
Inaenda vizuri.
Yes.
Filamu gani kwa sasa hivi unaweza ukasema hii ndio filamu ambayo inatakiwa iwepo kwenye soko?
Mfano tunazindua nini leo?
Bantu.
Sasa.
Kwa hiyo Bantu ndio ipo kwenye soko. Mzee, ukipewa nafasi ya kufanya casting kama mzee, unadhani msanii gani anaweza kufit sasa hivi na kulingana na mazingira?
Tunaenda vizuri. Inategemea script mama. Huwezi kusema kitu bila script. Script ndio inasema kwamba character gani inatakiwa, mtu gani anatakiwa.
Je, ile janja janja ya madirector kuchagua bwana huyu anafaa kwa sababu ana miili kidogo itakuwa haipo?
Ni makosa.
Asante sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Bongo5, huyo ni Mzee Chilo amekwambia janja janja ya madirector ya kuchagua mtu mwenye msambwanda haipo tena, kwani atakuwa anaangalia script yake ili kuweza kumchagua msanii.